Nasikia kelele hizo wanalia, mnyama nafanya yake,
Kwani vipi? Kwani vipi?
mnyama nafanya yake.
Naam, hizo ni tambo za mashabiki wa Simba baada ya kuibuka na ushindi wa goli moja ambazo zimewapelekea kupata pointi tatu muhimu ambazo zinaweka pazuri kwenye msimamo wa kundi D. Brother, mambo vipi?
Kama kawaida brother.
Fresh, mmeupokeaje ushindi huu?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kupata ushindi wa siku ya leo. Nawashukuru wachezaji wangu kwa jinsi walivyojituma na nawashukuru viongozi na benchi la ufundi lote jinsi walivyotupangilia, kwa kuwa sisi wametuheshimu na kutuletea kikosi ambacho ni bora, ambacho ni kimekuja hapa taifa kwa ajili ya kuja kuburudisha mashabiki zake. Simba aka mnyama manyoya kama hivi, nimetoka porini mimi.
Sasa wape salamu mashabiki kwa Yanga, unawaambiaje?
Yaani kama mwanamke unavyoenda naye shamba, lazima umtangulize na jembe lake mbele, wewe ukae nyuma.
Yani huyo ina maana kama yani tuseme yani bwana, siku zote tunasemaga huyo anatanguliaga na baskeli la miti au lile.
Sio basikeli ya miti. Yaani kama mwanamke unavyoenda naye shamba, lazima umtangulize kuangalia usalama wake.
Unasema?
Yaani Yanga sisi tunawatanguliza, yaani kama unavyoenda klabu na mke wako lazima umtangulize mbele uangalie usalama wake. Kwa hiyo Yanga ndio tumewatanguliza hivyo. Kwa hiyo sisi wala hatuna shida, wacha ni swala la muda. Mashabiki wa Simba, muda wetu ukifika pale nafasi ya juu kama kawaida yetu. Ile misimu minne hatujabaitisha na huu wa tano tunachukua tena. Ndio hayo tu jamani.
Mashabiki wa Yanga wanasema nyie Simba mnabebwa bebwa.
Hapana, Simba nguvu moja. Simba kwanza ina professional mmoja mmoja, anajua kufanya kazi yake akiwa uwanjani. Hatutegemei marefa kubebwa. Wao ndo walibebwa. Ile penati ya kule Namungo ile ilikuwa sio penati ile.
Ukipata nafasi ya kumpa zawadi Pape Ousmane Sakho, utampa zawadi gani?
Pape Ousmane Sakho inabidi nimpe kiwanja awe raia wa hapa Tanzania. Inabidi nimpe kiwanja awe raia wa hapa Tanzania. Na kama ananisikia popote alipo, naitwa John Humphrey Mnuo, naishi Kunduchi Mtongani, uwanja wa Meko.
Kwa hiyo labda
Umeshaelewa bwana? Akifika pale uwanja wa Meko tuwaulize bwana John Mnuo wapi? Na kiwanja changu Bunju pale. Niko lazi tayari kumpa Sakho, ila akubali tu kubadilisha uraia ili achezee timu yetu ya taifa.
sawa sawa, nashukuru sana.
Asante sana.